Tunahitaji kuinusuru Zanzibar yetu. Tunahitaji kuinusuru Zanzibar kutokana na wimbi la vibaka walioingia madarakani kuiba rasilimali zenu wananchi. Mali yenu na rasilimali zenu zinaibiwa na kikundi cha watu wachache. Zanzibar hii tunayozungumza leo, kuna watu wachache wanaishi, utafikiria wako peponi. Kuna watu, kikundi cha watu wachache wanaishi maisha hawajui duniani kuna dhiki gani, wanajenga makasri. Wewe unayekula kuku sikukuu, wao kuku humchukua wakampa mbwa, kwamba yeye maisha kwa kweli kwao yao wametosheleza. Tunahitaji kuinusuru Zanzibar, tunahitaji kunusuru maisha ya wananchi, tunahitaji kunusuru Zanzibar ili kuokoa kizazi chetu. Tunahitaji kunusuru Zanzibar ili kuokoa silka, mila na desturi zetu. Jamani, mila, silka na desturi za Zanzibari zinapotea, na ndani ya miaka 5 kama hatujanusuru Zanzibar, hutoweza kuitofautisha na Shinyanga ama maeneo mengine yoyote. Jamani Wazanzibari, Wazanzibari tuamkeni, tuna mara ya mwisho, tuna turufu ya mwisho mkononi. Tutumieni uchaguzi unaokuja kuhakikisha kwamba tunainusuru Zanzibar. Tusipofanya hivyo, tutakuja kusema ya laitani, tuliwaambia lakini hamkutusikia. Wajibu wetu viongozi wa chama cha ACT Wazalendo ni kuwakumbusha Wazanzibari kwamba tuna haki sasa hivi, tuna fursa nyingine tena ya kuinusuru kizazi chetu bila kuangalia itikadi za kisiasa. Maadamu wewe ni Mzanzibari, tuungane kwa pamoja tuinusuru Zanzibar yetu tunaoipenda. Ndugu wananchi, vipi tutainusuru Zanzibar? Zanzibar tutainusuru kwa mambo mawili. Kwanza, tuwe na chama ambacho kina sera zinazoelezea namna gani tunaisuru Zanzibar. ACT Wazalendo ni chama pekee ambacho kina sera zinazoelezwa bayana kwamba sisi, siku ambayo Othman Masoud Othman atakuwa ni rais wa Zanzibar, hatuna mjadala, hatuna mbadala, lazima sera zetu tuzitekeleze za kuwa na sera ya Zanzibar yenye mamlaka kamili. Kwa hiyo ya kwanza ni kuwa na sera, na katika upande wa sera hatuna tatizo na sera za chama cha ACT Wazalendo. Siku ya kwanza, siku 50, siku 100 za kwanza tutahakikisha Othman amerejesha mamlaka yetu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni chama chenye sera, na tukasema ACT Wazalendo hatuna tatizo naye. Lakini jambo la pili ni lazima huyo ambaye tutampa mamlaka, ambaye kwenye ACT Wazalendo tayari hatuna wasiwasi, kigogo kiko chuma pale, chuma kiko pale, kipigeni makofi. Hatuna mbadala, hatuna mjadala juu ya urais wa Othman Masoud. Yeye ndiye atakayesimama kwa niaba ya chama chetu, na nina hakika Wazanzibari watamchagua tukijali. Sasa huyu ni mtu sahihi, kwa sababu ndugu Othman hana tofauti. Ukimchukua ndugu Othman, ukimweleza namna watu wanavyoishi, mtoto anavyotoka, anavyoamka asubuhi, akaenda shule bila ya kusabahi chai, akarudi shule akaenda chuoni bila kula cha mchana, ndugu Othman ukimweleza jambo hilo analifahamu. Analifahamu kwa sababu yeye mwenyewe kayaishi maisha yake. Ndugu Othman ukimweleza namna mtoto anavyokwenda shule bila ya kuwa na kiatu mguuni, bila ya kuwa na uniform, ukimweleza ndugu Othman maisha hayo anayafahamu, kwa sababu yeye mwenyewe zaidi ya robo tatu ya maisha yake ameishi katika mazingira haya. Ndugu Othman ukimweleza namna familia zetu watu wa Wingwi na Micheweni kwa ujumla wake, wa Pemba na Wazanzibari, wanavyokaa wakawa hawana cha asubuhi, hawana chakula mchana, hawana chakula usiku, Othman anakufahamu kwa sababu Othman Masoud Othman kayaishi maisha hayo katika maisha yake. Ndugu Othman ukimwambia mtoto anaweza akaenda skuli hana shati, hana sare, asubiri arudi aazimwe sare na aende skuli, ndugu Othman kayaishi maisha hayo.
Kwa ujumla, ndugu Othman, ukimweleza maisha ya Mzanzibari wa kawaida anavyoishi, huwezi ukapata shida, kwa sababu Othman maisha yetu anafahamu, kwa sababu yeye ni sehemu ya maisha yetu na yeye kayaishi maisha haya. Lakini leo ukenda kwa huyu mwenzake huyu ambaye juzi kalazimishwa kuwa mgombea wa nguvu, ukimuuliza kuna watoto maskini wanaweza wakenda shule bila kunywa chai, watoto wanaweza wakenda skuli bila viatu, wanaweza wakenda shule bila ya uniform, wanaweza wakenda shule bila kunywa chai, bila kula cha mchana na bila kula. Hawezi akafahamu, kwa sababu yeye mwenyewe kazaliwa baba yake wakati huo ni balozi. Jamani, mtoto wa balozi ajua kama nje kuna njaa? Mtoto aliyezaliwa Misri ajua kama nje kuna njaa? Mtoto aliyezaliwa na akakulia baba yake ni waziri ajua maisha ya watu wa Wingwi na Micheweni? Mtoto kijana aliyekulia baba yake yuko Ikulu ya Magogoni kweli anajua mambo hayo? Mtu aliyekulia akawa ni mbunge alafu akaja akachukua, kweli anajua kama watu wanaishi maisha ya kimaskini? Lazima tumtofautishe sana ndugu Othman Masoud Othman na huyu bwana mdogo Hussein Mwinyi. Wana tofauti ya mbingu na ardhi katika kuyajua maisha ya Wazanzibari. Na ndiyo maana leo yeye husema kwamba kujinasibu kwake kwamba amejenga barabara, kujinasibu kwake kwamba amejenga mahorofa. Wazanzibari hawahitaji maghorofa, Wazanzibari hawahitaji barabara. Hayo ni mambo sasa na mchuzi kutia masalo, utalika ukautia masalo utalika, usiutie masalo utalika. Mzanzibari anachohitaji kwanza ni Zanzibar yenye mamlaka kamili. Mzanzibari anachohitaji kwanza ni uhakika wa kupata milo yake mitatu kwa siku. Mzanzibari anahitaji mtoto wake ampeleke shule akiwa na uniform, akijua atarudi, akijua atakula nini akirudi, na akilala atakula nini. Tunakubaliana hilo? Kwa hiyo tumpongezeni mzalendo wa kweli kweli ndugu Othman Masoud Othman, na uzalendo wake hauna shaka. Tunashuhudia sote namna alivyosimama mbele ya bunge la katiba. Kuna wajumbe zaidi ya 400, yeye peke yake akasimama akasema, na ilikuwa inahitajika saini yake moja tu ili Zanzibar iwe margea, lakini Othman akasema kamwe siwezi nikatia saini yangu nikaiuza nchi yangu. Kama ni wanasheria wenu huo chukueni, mimi nitasimama na Wazanzibari wenzangu. Huyo ndio ndugu Othman, huyo ndiye mtu ambaye atainusuru nchi yetu. Wazanzibari tarehe 25 tukijaliwa Oktoba, tuna karata ya mwisho iliyobakia ya kumpeleka ndugu Othman, mzalendo halisi wa nchi yetu ya Zanzibar. Sasa ili haya yatimie, tunasema tunaingia kwenye uchaguzi, na uchaguzi ni uandikishaji wa daftari, na imeelezwa hapa kama kutakuwa na awamu ya mwisho uandikishaji. Tunawaombeni watu wa Micheweni, wanachama wa Micheweni, wananchi wa Micheweni, tarehe 1 mwezi wa pili, Jumamosi inayokuja, tarehe 2 na tarehe 3, watu wote waliokuwa wana vitambulisho vya Uzanzibari kama ikiwa hawajaandikishwa katika daftari, watoke wende wakaandikishwe. Na wito wetu kama chama tunaotoa, mtu yoyote akiingia kwenye kituo tunaagiza atoke na moja kati ya vitu viwili, ama atoke katika kituo tayari keshaandikishwa, ama kama akikataliwa kuandikishwa atoke na fomu maalum kwa ajili ya kulalamika. Nje ya vitu hivyo tunasema wazi, asitoke mtu. Kama kituo kufungwa, wacha kifungwe, lakini upumbavu na ujinga ujinga sasa lazima watu wetu, hii ni awamu ya mwisho, lazima watu wetu waandikishwe. Jambo la pili, kuna mpango wa kuandikisha watu wasiostahili kuandikishwa. Msimamo wetu katika hili uko wazi. Kaimu mratibu kaja kusomea sheria na lazima sheria ile tuisimamie. Mtu yoyote ambaye hastahili kuandikishwa Micheweni, iwe ni marufuku mtu huyo kuandikishwa.
Na atakapojitokeza mtu kuandikishwa asifike hatua ya kuandikishwa, sawa sawa. Kwa hiyo mtu ana hiari yake. Tunajua kuna watu zaidi ya 60,000 Unguja na Pemba wameshapewa vitambulisho na ilhali kwamba hawana haki ya kuandikisha. Tunasema wawatafutie vituo vya kuandikisha, si katika mkoa huu wa Micheweni, si katika ardhi hii ya Pemba na si katika ardhi hii ya Zanzibar. Tunakubaliana hilo. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye hastahiki, tuhakikishe tunailinda sheria kwa kuhakikisha kwamba mtu huyo haandikishi katika kupiga kura. Tunakubaliana. CCM wameshaishiwa na turufu. ACT Wazalendo, CCM wameshaishiwa na turufu. Wanachokitegemea wao sasa ni kula kwa maganda. Na sisi tunawaambia ACT Wazalendo, mwaka 2025 hakuna chaganda. Ana watu aje apige kura, ana watu aje andikishe, hana watu ba mdogo kalale mapema. Mwaka huu wa Zanzibari hatutokuachia na hatutokuruhusu hata kwa sekunde moja kufanyia ujinga uliokufanyia katika uchaguzi wa mwaka 2020. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Muko tayari? Muko tayari kuhakikisha kwamba watu wote wameandikishwa? Muko tayari kuhakikisha Othman Masoud tukijaliwa Oktoba ndiye rais wetu?